Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kukutana tena na tumswalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, leo tuingie kwenye sehemu yetu ya pili insha Allah ya makosa ya wanandoa, sehemu ya pili. Makosa ya wanandoa sehemu ya pili. Na kama wewe hukubahatika kuitazama sehemu ya kwanza, basi rejea kwenye chaneli yetu Abuuiddi Online ili uweze kupata sehemu ile ya kwanza. Leo katika sehemu hii ya pili tutaangalia makosa mawili. Tutaangalia kosa moja ambalo anafanya mke, almubalaghatu fi tatallubil kamal, na tutaangalia kosa jingine ambalo anafanya mume, ni ashakku fi zauja. Ndoa ni taasisi. Ndoa ni taasisi. Taasisi ambayo kila mmoja atakiwa kuchukua sehemu yake ili ndoa ile iweze kudumu, ili ndoa iweze kuwa neema. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana ziko baadhi ya ndoa zinaishi miaka mingi lakini hazijengwi na mapenzi, zinajengwa na woga, zinajengwa na ukata tamaa kwamba labda nikimuomba huyu mwanamume talaka, wazazi wangu mimi washafariki, nitakwenda wapi tena? Au labda nikimuomba mwanamume talaka, watoto wangu watateseka, kwa sababu atakuja mwanamke huyo mwanamke mwingine simjui atawaleaje watoto wangu. Yaani ndoa haitakiwi idumu namna hiyo. Ndoa inatakiwa idumu kwa kujengwa na mapenzi. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma litaskunu ilaiha. Kwa hiyo kama itatokezea ndoa inadumishwa kwa sababu mtu kazaa watoto, anajua mama wa kambo atawatesa, ndio maana yeye anakubali ateseke yeye, hiyo sio ndoa nzuri. Au ndoa inadumu kwa sababu huyu mke mwenyewe ni mtoto wa ammi yangu, mtoto wa khala yangu, mtoto wa jamaa yangu, nikimwacha nitaambiwaje, lakini hafai. Au huyu mwanamme naye nusu shetani, anampiga mke wake, anamdhalilisha mke wake, anamnyima matumizi, anamuazi, anamtukana hadharani, lakini nitafanyaje ndugu yangu? Ndoa haitakiwi kudumu namna hiyo. Ndoa inatakiwa idumu kwa kujengwa na hiyo picha. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma litaskunu ilaiha. Allah ametia kati yenu mapenzi na kuhurumiana ili muweze kutulia kwao au kwake. Sasa hapa kuna makosa mawili, tuyaangalie makosa haya namna gani yanavyoweza kuiathiri ndoa. Kwanza kuna kosa ambalo linafanywa na mwanamke, kosa la kutaka ukamilifu kwa mume. Kosa la kutaka ukamilifu kwa mume. Yaani anasema mtaalamu wetu, almubalagha fi tatallubi alkamali fahunaka min azawjati man tughriqu fi alkhaya wa tubalighu fi tatallubi alkamal fatadhunnu bi anna zawaja jannatul firdaus allati la sakhba fiha wala ana wala mashaqqa fahiya tatasawwaru anna zawaja labudda an yakuna hakadha duna su'ubatin au aqabatin au mushkilatin. Yani kuna baadhi ya wanawake ule wakati anaolewa kwenye kichwa chake mle anajengea kwa mwanamume anayemuoa ni mwanamume mkamilifu. Anajenga dhana kwamba mwanamume anayemuoa ile ndoa itakuwa kama vile Firdaus, pepo ya Firdaus ambayo haina matatizo ndani yake, raha tupu kabisa, pepo ambayo haina tabu ndani yake wala hakuna uzito. Na baadhi ya wanawake wanahisi kwamba katika ndoa kutakuwa hakuna shida wala hakuna matatizo. Yaani yeye wakati anaingia kwenye ndoa kaingia akitegemea mume wake atamkuta hivyo, kwamba ndani ya ndoa hakuna matatizo, ndani ya ndoa hakuna dhiki, ndani ya ndoa hakuna shida yoyote, ndani ya ndoa ni raha tu. Yeye wakati anaingia kaingia namna hiyo. Sasa huyu mwanamke faidha hiya irtatamat bilwaqi'i wama fihi mas'uliyati wa ittikhadhi qararatin wa injabi auladin wa muwajahati mushkilatin lam tastati muwajahata dhalika. Wakati kaingia kwenye ndoa sasa, akaanza kuvaana na matatizo sasa, majukumu ndani yake, anakuta makubaliano ambayo sio, mara kishapata watoto, mara kuna shida ndani ya familia ile. Anakuja kuta mwanamke yule maskini ya Mungu hawezi kukabiliana na shida zile, sababu kichwani kwake yeye aliijengea picha kwamba ndoa ni pepo ya Firdausi nzuri, ndivyo alivyojenga. Kumbe hilo ni kosa, hakutakiwa kujenga hivyo.
Alitakiwa ajenge kwamba raha zipo, lakini na taabu pia zipo. Hapa ni duniani, sio peponi hapa. Kwa ajili hiyo sasa, huyu mwanamke alikuwa anadhania, maskini ya Mwenyezi Mungu, kwamba huenda yeye wadhannat, na akadhania huyu mwanamke biannaha, kwamba yeye akhtaat fi ikhtiyari shariki alhaya, amekosea katika kumchagua mshirika wa uhai. Yani yeye anavyotaka ukamilifu kwa mumewe, huyu mwanamke yeye anadhania kwamba wanawake wengine huko wana raha kweli kweli, kumbe na wenyewe wana yao, hawasemi tu. Sasa huyu yeye wakati anapata shida huku, na mwanzo yeye alijua mumewe ni mkamilifu, ndani yake ni raha kama vile pepo. Akikuta dhiki anajigundua, mimi nimekosea, huyu mwanamume niliochagua kumbe sie, wenzangu wengine wana raha, kumbe wenzako pia wana shida zao, hawakwambii wewe tu. Ndio anaambiwa hapa kwamba warubama janahat lilfiraqi wa takhallusan min hadhihi alquyuda bizamiha, na wakati mwingine yeye anajipinda ili aachwe, ili akishaachwa aepukane na hii dhiki hii kwa maoni yake. Maoni yake eti anaamini akiachika ndio kwenye hii dhiki kaondoka. Kumbe kosa lake ni kosa la kuidhania ndoa kwamba mume ni mkamilifu. Kosa la kuidhania ndoa kwamba mume ni mkamilifu, hilo ni kosa. Kwa mwanamke atakiwa akiolewa, kwanza aandaliwe kimalezi kwamba ndoa unayokwenda kukabiliana nayo ina raha zake na shida zake. Ndio maana anasema wa min asbabihi wa hadha al-amru qad yujadu, jambo hili la mwanamke kukuta maisha ambayo sio, akatamani ndoa iwe kama pepo, jambo hili huwa linapatikana. Wa min asbabihi dha'fu tarbiya, na miongoni mwa sababu zake ni kukosekana malezi. Yule mtoto wa kike hakulelewa, hakupewa mafunzo kwamba ndani ya ndoa kuna dhiki, ndani ya ndoa kuna raha, ndani ya ndoa kuna raha, ndani ya ndoa kuna dhiki. Yaani yeye kajengeka tu kwamba madhali kachaguliwa, kapendwa, basi atakuta raha tupu. Akikuta mambo sio, anaanza kustaajabu. Lakini pia asema mbali ya hii kukosa malezi mazuri, hutokezea wakati mwingine huyu ni mjinga, hajui matukio ya uhai, waljahlu biwaqi'i lhayati zawjia, na ni mjinga hajui matukio ya uhai wa kindoa. Kwa ajili hiyo sasa, nini cha kufanya hapa? Nini cha kufanya? Cha kufanya kitafanyika pale ambapo tutafahamu tatizo. Tatizo kumbe, wanawake wengi wanapenda kuichukulia ndoa kupitia tamthilia. Tamthilia hizi sinema. Eti yeye anavyomuona yule mume na mke wa kwenye sinema, anajua eti ndio maisha yalivyo nyumbani. Ile ni sinema tu. Kwa sababu yule mtu kajengwa leo kwamba awe mume mzuri, mume mzuri mpaka anapendwa. Acha sinema, mfate nyumbani kwake ndio ukaone kama kweli maisha hayo yanayo pale. Wa min a'dhami asbabihi ma tuhi bihi ba'dhu alqasas alkhayaliya au almusalsalati tilfaziya, yani baadhi eti ya visa vya kwenye kichwa, visa vya kwenye kichwa vya kufikiri fikiri, na baadhi ya misalsal sinema zile za kwenye televisheni au aflami sinemania au filamu za sinema. Bwana, ndoa nzuri ile, yani mimi ningempata mwanamume kama yule mwanamume wa kwenye sinema yule. Yule wa kwenye sinema ni mwanamume wa kuigiza, huyu uliye naye ndiye mwanamume original. Kwa hiyo ndoa ina pande mbili. Hatusemi ateseke mwanamke, la, tunasema ndoa ina pande mbili. Ina upande mmoja wa raha na ina upande mmoja wa dhiki. Pale ambapo ndoa inaleta ule upande wa dhiki, basi ieleweke kwamba huo ndio uhalisia wa maisha. Hakuna ndoa ya raha tupu, hilo halipo. Kwa hiyo mwanamke ni makosa makubwa kutaka ukamilifu mtupu. Mara anaanza kumsuta mumewe, wewe si uliniambia wewe kwamba mimi nitaishi kwa raha, wewe mbona hivi sasa? Usimsute mwenzio, anakupenda. Na ndio maisha hayo. Wakati mwingine kuna kupata na kuna kukosa. Kwa hiyo usimpelekee katika maisha yule mpaka akaona ya Rabbi, malkia huyu, dhahabu hii, lulu hii nitaifanyaje? Maana nataka kila wakati niwe na ukamilifu, na ukamilifu mwanadamu hakuumbwa nao. Kwa ni kosa mwanamke kutaka ukamilifu ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa kuna ukamilifu, ndani ya ndoa kuna mapungufu pia. Ama kosa la upande wa pili, hili ni kosa la mwanamume. Kosa la mwanamume linaitwa ashaku fi zauja, kumtilia shaka mwanamke, kumtilia shaka mwanamke. Na hii hatusemi wivu. Wivu ni mafunzo ya Uislamu. Wivu ni mafunzo ya Uislamu. Mwanamume ambaye hana wivu atashangaza, maana hata wanyama wana wivu. Sasa huyu mwanamume ambaye hana wivu atakuwa anashangaza. Tunachozungumzia hapa Liko kosa la ndani ya ndoa mwanamume kumtilia mashaka mke wake. Yule mwanamke mpaka anapoteza raha ya ndoa, ndoa anaona haina amani, ndoa haina raha, kwa sababu mwanamume amejengwa juu ya maisha ya shaka shaka na mke wake. Mtaalamu anasema katika baadhi ya wanaume kuna ambao wana tabia nzito, yani hawabebeki. Mwanamume ambaye jambo lina tafsiri mbili, kuna tafsiri nzuri na tafsiri mbaya. Kwa tabia zake achagua tafsiri mbaya. Mwanamume huyu anapenda kudhania dhana mbaya. Mwanamume huyu anapenda kuyatafsiri mambo katika tafsiri mbaya. Maana kama kwa mfano mwanamke umemuita au umempigia simu hapokei, tafsiri nzuri pengine uko uani kwenye haja chooni, au tafsiri nzuri pengine uko jikoni. Tafsiri mbaya anaongea na mtu ambaye hutaki aongee naye, hiyo ni tafsiri mbaya. Sasa kila saa mwanamume mbaya anakuwa dhana yake ni ile mbaya, hadhani ile dhana nzuri. Pengine kalala mwanadamu huyu, pengine uko jikoni, pengine simu katoa sauti, pengine ana dharura, pengine anaumwa hayuko nyumbani. Yani badala ya kumdhania ile nzuri, yadhania ile mbaya. Inaitwa ashaku fi zauja. Anasema hutokezea mwanamume huyu akamtilia mashaka mke wake, faqad yusiu bizaujatihi dhanna fi amanatiha almaliya. Hutokezea pia huyu mwanamume akamtilia mashaka mke wake juu ya uaminifu wa kimali, kwamba yule mke wangu mwizi, yule mwizi anaiba, yule ananibia mimi yule. Na wakati mwingine asema huwa anamtuhumu farubama ttahamaha biannaha tasriqu min malihi, mara nyingine anamtuhumu kwamba kamuibia hela zake, lakini baadaye ugomvi wanagombana, kamuibia, kamuibia, vurugu vurugu, lakini maskini ya Mungu baadaye hajakumbuka kwamba yeye hakumuibia, ila yeye mwanamume alinunua kitu kisha baadaye kasahau kama alinunua kitu. Asema fayanshibu niza wa yataala sarahu thumma ma yalbathu zawju an yatadhakkara annahu qad ishtara bitilka nuqudi almafqudati shay'a, kanunua kitu bwana, kumbe alikuwa anamtukana mtoto wa watu, anamdhalilisha mtoto wa watu, kumbe yeye mwenyewe zile pesa akamlipa mtu deni au kanunua kitu, au pengine alimkopesha mtu, yeye kwa sababu hazioni anza kumtuhumu mke wake kwamba ni mwizi. Lakini kuna kipindi huyu mwanamume anamjengea mkewe dhana mbaya mpaka anamtuhumu juu ya heshima yake, anamtuhumu anavyotembea barabarani, anamtuhumu anavyochungulia dirishani, anamtuhumu utukufu wake, wakati pengine mwanamke yule maskini ya Mungu ni mtu mzuri, wala hana huo uchafu ambao yule mwanamume anaudhania. Asema waqad yukthiru ba'dhuhum litiswala, baadhi yao huwa wanazidisha kufanya mawasiliano nyumbani, kullama kharaja minhu, kila akitoka. Asema katika hao wanaume washaka hao hutokezea nyumbani mtu katoka, baada ya kutoka kila saa anapiga simu nyumbani, kila saa anapiga simu nyumbani, hata yatmainna ala annaha lam takhruju minhu, mpaka roho yake itulie kwamba yule mwanamke kumbe hakutoka. Yani ile hofu yake kwamba atatoka, basi huko aliko mwanamume anapiga simu nyumbani kila wakati ili mwanamke apokee simu. Akishapokea simu ajua kumbe bado hajatoka nyumbani. Lakini wakati mwingine wa idha kana alhatif mashghula waqa fi shakki wa riba, ikitokezea ile simu iko bize, simu inafanya kazi sana, basi yeye kinachotokezea ni kumtia shaka kwamba labda huyo mke wake kuna jambo chafu anafanya, ndio maana hapokei simu. Baadhi yao wanaamua mtu aje nyumbani katika wakati ambao sio wakati muwafaka wa kurudi, ili aje akute hatari. Akija hakuti hatari. Baadhi yao anafikia pahala anapiga simu, halafu kila baada ya kupiga simu hapumziki, anapiga tena, hapiga simu hapumziki, anapiga tena. Baadhi yao anafikia mahala anabadilisha mpaka sauti ili aweze kupokea simu, alafu amuone, je, mke wake akibadilisha sauti, yani mke akimpokea mwanamume ambaye si mumewe, sauti yake inakuwaje? Inakuwa kali kali au anakuwa na sauti ambayo ni laini laini? Anapiga simu alafu anabadilisha sauti. Watu washaka wote hao. Na baadhi yao wasema warubama balagha ba'dhuhum fahatafa almanzila wa ghayyara sauta. Na wakati mwingine asema anapiga simu alafu yeye mwenyewe anabadilisha sauti, alafu amuone, je, huyu mke akipokea simu ya sauti ambayo sio mumewe, ye yule mke anapokea kwa sauti gani? Akabadilisha yeye sauti, lakini yote atakamsikia yule anafanya nini? Ndio rubama balagha ba'dhuhum fahatafa almanzila wa ghayyara sauta, alafu yule mwanamume anabadilisha sauti yake ili aone, je, yule mke wake atalainisha sauti au ataikazanisha sauti. Lakini asema bal rubbama awswa man yaqumu bidhalika, bali wakati mwingine anaweza akatuma mtu Kwamba hebu piga simu nyumbani alafu nisikie yule mke kule nyumbani anapokea namna gani. Lakini baadhi yao watu wa shaka, anafikia pahala mtu wakati yuko ndani akisikia tu sauti ya honi anachungulia nje ili amuone mkewe anamchungulia nani huko nje. Kwa nini? Lidhanihi annaha qad ittafaqat ma shakhsin akhar, kwa kudhania huyo mume kwamba huenda huyo mke ameagana na mtu mwingine. Kwa hiyo akisikia sauti mwanamke achungulia, naye anachungulia pamoja. Katika mazingira kama hayo, wa baadhuhum yattahimuha bi anna laha alaqa ma ghairihi idha raa minha tamannuan au qillat mubalat fi baadhi alahyan. Baadhi yao wanamdhania kwamba huyu mke huyu huenda ana mahusiano na mtu mwingine. Wewe huoni hanithamini mimi hapa nyumbani. Yaani hapa tumzungumzia mwanamume mwenye shaka. Shaka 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 mpaka mwisho mwanamke anamjia picha hana amani. Gari lipo, nyumba ipo pengine, chakula kipo kingi, pesa zipo nyingi, lakini mwanamke amekosa amani kwa sababu mumewe ni mtu wa shaka. Kwa sababu ile shaka ikizidi, Kiswahili cha pwani yaitwa gubu. Gubu likizidi manake ni kero. Kero ikizidi nyumba hiyo haina amani na mwanamke hawezi kuishi tena hapo. Kwa ajili hiyo ni vizuri basi huyu mwanamume akaelewa mwanamke anajisikia raha sana kuonewa wivu, kwa sababu wivu ni sehemu ya mapenzi. Lakini mwanamke anaona vibaya sana kutuhumiwa tuhumiwa. Yaani anatuhumiwa kwamba yeye ni mchafu tu, kwa sababu tuhuma nyingine manake ukimtuhumu mwanamke kwa uzinzi manake ni matusi hayo. Sasa unapomtukana yule mwanamke, yule mwanamke anaumia. Na bahati mbaya anaweza kuwa anaumia halafu hana maamuzi. Pengine kwao maskini ya Mungu hawana uwezo, uwezo wao ni mdogo. Sasa akisema anaondoka pale nyumbani, familia inamwambia baki huko huko, si wenyewe hali yetu mbaya huku. Au wakati unamtuhumu akitaka kuondoka pale, pengine wewe ni mume ndugu, inakuwa tabu, unamkera yule mwanamke. Lakini mwisho mwanamke anakosa amani, mwanamke anakonda, au akinenepa anenepa kwa maradhi, hanenepi kwa ajili ya ile mwili kuwa ni samini, kunona kwa ajili ya wema ambao anafanyiwa na mumewe. Kwa hiyo kosa hili la ashaku fi zauja, kumtilia mashaka mwanamke, hili ni kosa baya, kwa sababu linaondosha mapenzi, linaondosha mapenzi kiasi ambacho inafikia pahala mwanamke hata kama mmeo ana uwezo, lakini yule mwanamke haioni raha tena ile ndoa, na anaona haipendi kwa sababu mume wake amekuwa kila saa anamtuhumu tuhumu ovyo ovyo tu, anamtuhumu tuhumu ujinga ujinga tu, anamtuhumu tuhumu na watu ambao kiukweli ni matusi mtu kumtuhumu mke wake na watu wa aina hiyo. Kosa hili narudia kusema halimaanishi kwamba mwanamume asiwe na wivu. Hapana. Bwana Mtume kishatuambia wama ahadu la yagharu illa mankusa alqalbi, hakuna mtu yeyote ambaye hana wivu ila huyo moyo wake umegeuzwa. Mwanamume lazima awe na wivu, tena awe na wivu kwa maana halisi ya wivu. Tena kama hana wivu lazima awe na wivu, kwa sababu kama hana wivu hapati harufu ya pepo. Mwisho atakuwa dayuth. Akiwa dayuth, yule ambaye mke wake anafanya mabaya alafu yeye anayaridhia, hapati harufu ya pepo. Kwa atakiwa awe na wivu, lakini awe na wivu, asiwe na gubu, asiwe na kero, asimfanye mwanamke ile nyumba anayoishi ikawa ndogo akawa hana amani. Ndio hili ashaku fi zauja. Kwa kosa hili kila mmoja aliangalie mke wake anapokosea. Kama mke akakosea, umwangalie kosa lilokosea na uangalie mazingira ya kumrekebisha. Na kama jana alikosea na leo amekosea tena, pia uangalie mazingira ya kumrekebisha kwenye kosa la pili. Kwa sababu mwanamke anaweza kukosea mara 10, lakini na wewe ukimrekebisha mara 10 ikawa wewe uliorekebisha ndiye mwenye tatizo badala ya huyu ambaye karekebishwa. Fa innahunna awanun ay asiratun baina aidikum. Mtume kishasema kabisa hao ni mateka, kama vile mateka ambao nyewe mnao kwenye mikono yenu hao. Istahlaltum furujahunna bikalimatillah, hao mmeihalalisha miili yao kwa kutajwa Mungu. Sasa Mungu ushamtaja kama mke wako, muheshimu yule Mungu ambaye katajwa. Ukimtiliatilia mashaka huyu teka wako huyu ambaye unamlea kwa dhiki, unamlea kwa tabu, mwenzio nyumba ataiona mbaya, alafu kwenye kesi utaanza kujifutua kwamba muulizeni huyo anakosa nini nyumbani. Ah, maskini ya Mungu. Mwanamke atasema ninachokosa nyumbani, nakosa amani, mume wangu anagubu, ananituhumu na watu, ananiona mimi ni mwanamke mchafu. Kwa hiyo madhali mimi mchafu, akatafute msafi, tayari ugomvi umeshaanza sasa hapo. Kwa hiyo makosa haya mawili tuiangalie katika ndoa. Kosa la kwanza tumesema ni mwanamke kudhania kwamba eti ndani ya ndoa kuna ukamilifu, akikuta mapungufu anahisi kama akapotea njia. Kumbe katika ndoa hakuna makamilifu, kuna haya na yale. Hayo ndio maisha tunayoishi nayo.
Nikwambie basi kwamba insha Allah panapo hai na majaliwa nitakutana na wewe kwenye makosa ya wanandoa sehemu ya tatu, na kama hukupata sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, basi wewe fuatilia kwenye vipindi vyetu katika channel yako hii Abuuiddi Online TV. Nikuage, wassalamu alaikum, ila liqa.